Naye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anaendelea kuishambulia serikali akimshutumu Rais William Ruto kwa kuendelea kuwapunja Wakenya kupitia ushuru. Akizungumza kwenye mahojiano na vituo vya redio vya Mulembe FM, Vuuka FM na Sulwe FM vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, Kalonzo pia amesema kuwa atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027.
Jukumu kubwa zaidi ni wananchi wajue kwamba sisi tukichukua mamlaka, executive order number 1, na nimesema hiyo, ni kuondoa ushuru wa housing levy. Hiyo housing levy, hebu angalia uwanja ambao unapeana kama mahali ambao tunataka kujenga 1000 units ni public land number 1. Alafu hata vile unapeana hiyo kandarasi ya nani anaenda kujenga, hakuna anayejua. There is no openness. Unapatia marafiki zako. Okay? Alafu what do you do? Ili usaidie marafiki zako, unasema kila mwananchi wa Kenya atoe ushuru kusaidia marafiki zako kujenga hizi nyumba 1000.